Walimu wa darasa la kwanza 55 katika Halmashauri ya Manispaa Singida wameanza mafunzo kwa ajili ya mtaala mpya ulioboreshwa, huku matarajio ni kuona mabadiliko ya kitaaluma baada ya mafunzo hayo. Mafunzo hayo yamefunguliwa rasmi na Mkuu wa Idara ya Elimu ya Awali na Msingi wa Manispaa Singida, Omary Maje, katika ukumbi wa kituo cha walimu TRC cha Nyerere, yakiwa ni mafunzo ya siku 5. Akifungua mafunzo hayo, Maje amesema anatarajia kuona mabadiliko makubwa katika ufundishaji kwa walimu na ujifunzaji kwa wanafunzi wa darasa la kwanza katika shule hizo mara baada ya mafunzo hayo ya siku 5 kukamilika.
Makubwa kule shuleni. Kwa jinsi ambavyo wawezeshaji wamejipanga hapa, na naona zana, wao wenyewe wana zana hapa. Kwa hiyo maana yake tukitoka hapa, ninaamini kule zana zitahamia shuleni. Natamani niongee sana, lakini tunatamani pia na ninyi sasa mpate dozi, si ndio? Itoshe kwa msisitizo ndio utoa kwamba tunataka tuone mabadiliko, na mmekuja hapa sio kwa bahati mbaya. Ukiingia kwenye hiki chumba, ukitoka unakuwa mpya. Sawa jamani? Kwa maana yake tunatakiwa tuwe makini kweli kweli, tufuatilie mafunzo hatua kwa hatua. Pale ambapo hujaelewa, hakikisha usitoke nje ya mlango huu kabla hujaeleweshwa. Na katika kueleweshana, kuna kueleweshana kwa watu wawili wawili kama mlivyokaa, lakini kwa kundi la watu, lakini pia kwa kushirikiana na wawezeshaji wetu. Hakikisha tunatoka tukiwa wapya. Ninaweka msisitizo kwenye eneo hili kwa sababu mkoa wetu wa Singida haufanyi vizuri kwenye taaluma. Hatufanyi vizuri. Mkoa wa Singida ndio umechaguliwa. Niko sawa sawa. Kwenye tisa, programu ya Shule Bora ina mikoa 9, lakini kwa mafunzo haya Singida ndio imekuwa selected kufanya haya mafunzo kwa walimu wote wanao mmoja mmoja kwa kila shule, shule za msingi za serikali. Inawezekana kwenye 9 sasa sisi ndio tuko at risk zaidi, si ndio? Ili tuje tupigwe brush tuweze kutoka hapo. Ingeweza tumeondoka huko tusingeingia kwenye program ya Shule Bora. Shule Bora imefocus kwenye mikoa ambayo haifanyi vizuri. Sasa huu ndio mwarobaini. Tumeletewa mwarobaini wa kuondokana na hii sasa ya kusema hatufanyi vizuri, hatufanyi vizuri, hatufanyi vizuri. Na nyumba yoyote msingi unaanzia chini, si ndio? Msingi hauanzi juu. Kwa hiyo ukishaimarisha msingi hapa, unajenga gorofa, unahesabu tu vyumba kwenda juu, si ndio? Sisi hapa ndio tunaotengeneza msingi. Sisi ndio mainjinia. Sisi ndio kila kitu. Sasa lazima tuanze na sisi. Kwa hiyo uwepo wako hapa sio kwa bahati mbaya. Uko hapa kwa sababu sisi tuna jambo na wewe. Na jambo letu ni kwenda kutengeneza msingi vizuri. Na ndio maana tunalazimika kukaa kwa siku 5. Ukitoka hapa uje na mbinu, tuone kule shuleni kule mambo yanaiva, yani kunakuwa na amsha amsha. Watoto wale wanatakiwa sasa, English inaanza darasa la kwanza sisi. Lakini kuna mbinu nyingi. Madarasa ya chini yale tunakwenda na mbinu, michezo, nini, vitu vingi, yani tunakuwa na activities nyingi sana, tofauti na madarasa ya juu. Kule wameshaelewa ni kutafuta formula na nini, si ndio? Lakini kwenye level ya chini tunataka tuwe na activities mbalimbali, wale watoto tuweze kuwajengea msingi imara, ili tunapoendelea sasa kupandisha ukuta tuweze kufanya vizuri. Na naamini kupitia kwenu ninyi.
Lengo la mafunzo hayo ni kuwawezesha walimu katika ufundishaji na ujifunzaji wa lugha ya Kiingereza pamoja na KK3 kusoma, kuandika na kuhesabu kwa darasa la kwanza kulingana na mtaala ulioboreshwa kwa mwaka 2023. Mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa 9 inayoendesha programu ya Shule Bora kutokana na mikoa hiyo kutofanya vizuri kitaaluma. Mafunzo hayo yameandaliwa na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia kupitia Taasisi ya Elimu ya Tanzania kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, na lengo likiwa ni kufanya tathmini Ya ufundishaji na ujifunzaji kulingana na mtaala ambao umeboreshwa.